Mtaa una kitu huwa namaanisha, na hii leo ni Hustle za Mtaa, na hapa nipo mtaani, kwa maana nipo Mabibo Relini, kidogo hivi nearby Ubungo, Ibungu wanaita Ibungu Bar, lakini hapa kuna chimbo moja kubwa sana la kuosha magari, lakini hapa kuna usafi mwingi sana. Leo mmiliki wa Texaz Car Wash ana mengi sana ya kutuambia kwamba yeye alianzaje na nini, lakini mi mada yangu leo ni moja tu, ni kweli Dar kuna pesa au pesa zipo huko mikoani? Leo atatuambia, maana yeye ni mwenyeji wa Mwanza, Mwanza. Kwa hiyo leo bwana, tupo na ndugu yetu hapa. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwa majina naitwa William John Mtaluha.
Okay.
Jina gumu sana. Jina gumu hilo. Lakini pia sio jina zuri sana kimila. Lakini sasa hakuna namna, ndo mila.
Ndio. Dar kuna pesa. Ni kweli Dar kuna pesa? Dar es Salaam kuna pesa kweli?
Dar es Salaam kuna pesa. Mimi naamini Dar es Salaam kuna pesa. Na ndio maana nilikuja Dar es Salaam.
Kwa maana kwamba mkoani hakuna pesa. Mwanza ambako wewe ulikuwa Mwanza, mwenyeji wa Mwanza, mzaliwa wa Mwanza, hakuna pesa Mwanza?
Kusema kwamba kwanza mimi nimezaliwa Tabora, although wazazi wangu ni kanda ya ziwa kwa maana ya Mwanza, lakini mimi nimezaliwa Tabora na nimeishi muda mwingi Nzega. Sasa ukiniambia kwamba nimekuja Dar es Salaam kwa sababu kuna pesa, na ni kweli nimesema Dar kuna pesa, haimaanishi kwamba mkoani hakuna pesa, ila nafikiri mimi upepo wangu niliona unaweza ukatembea na Dar es Salaam.
Kwa nini ulikuja Dar?
Nilikuja Dar kwa sababu ya kutafuta maisha, yani kwa maana ya kwamba kuendelea na maisha, mapambano ya maisha, yani maisha yameanza sasa baada ya shule, maisha yameanza. Kwa hiyo nikasema watu wengi wanaenda Dar es Salaam, lazima niende Dar es Salaam na mimi nikakimbizane. Lakini pia niliamini Dar es Salaam ni rahisi kupata kazi kuliko mji wowote ule. Hiyo ndio ilikuwa ni imani yangu, na ni kweli nilipokuja Dar es Salaam niliona kabisa kile ninacho kizungumzia ni halisia, kwa sababu Dar es Salaam chochote ukifanya ni mchongo.
Wewe ulianzia wapi ama ulianza na nini ulivyokuja Dar?
Nilipokuja Dar mimi nilianza na shule kwa maana ya chuo. Baada ya chuo nikawa nimeingia mtaani kwa maana ya kujitolea kufanya kazi. Lakini baada ya kujitolea kufanya kazi ndio maisha yangu yalianzia pale.
Kwa hiyo Dar masomo ndo yamekuleta, si ndio?
Haikuwa masomo.
Ndio.
Kabla ya kuja Dar, kabla ya kuingia chuo, nishakuwepo Dar.
Okay.
Chuo tu ilikuwa ni kwamba sasa maisha yalikuwa yananilazimu niende chuo. Kwa sababu baada ya kumaliza sekondari nikawa niko mtaani, niliwahi kukaa mtaani nikafanya kazi kabisa kama mwaka mmoja au miwili.
Okay. Ni kazi gani ulikuwa unafanya hizo mtaani mwaka mmoja?
Kwa kipindi kile ndio ilikuwa tunaanza kufanya kampuni moja sitaki kuitaja, lakini ilikuwa ni kubandika bandika mabango, tuseme kuyasambaza, na ilikuwa baada ya hapo nikawa meneja, umenielewa. Kwa hiyo wa kubandika yale mabango, kwa maana ya kusimamia wale watu wanaobandika yale mabango. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi, ni project of course ambayo ni kubwa. Sasa hivi tukizungumza ni project kubwa sana ya kampuni fulani. Kubwa ninavyomaanisha ni kubwa.
Ndio.
Unaona, lakini sisi ndo tulianza kwenye hiyo kazi.
Ile inaonekana kama kazi ya kawaida kipindi hicho, ilionekana kama
By that time ilikuwa ni ngumu kwa sababu watu walikuwa hawawezi kuielewa.
Na wewe mwanzoni ulielewa?
Mimi nilielewa kwa sababu niliona dunia inaelekea huko.
Okay. Leo hii kijana akwambia Dar hakuna pesa, wewe unamuelewaje?
Itategemea na yeye ameitem vipi. Unajua ni sawa na mtu kumshawishi kumwambie car wash ni kazi nzuri. Kuna mtu hawezi kuelewa kwa sababu aliingia kwenye biashara hiyo na akala za uso.
Ndio.
Na uhakika mimi watu ambao wamekuwahi kuja kuchukua ushauri kwangu na wakafanya, wengi ambao walianguka na wachache walifaulu.
Ndio.
Kwa hiyo swala la kumwambia mtu hivyo ni swala gumu sana mtu kuweza kuliaccept ama kuli reject.